Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you say you can never be the one. But God say, make I tell you say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, lesser than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come.
Hao wazee wanakuja hivyo. I like that. Ona, fanya. Fanya. Hebu weka kamaringo kidogo.
Tomberetie thochi gatorombe. Kimonka tonyere gatorombe ito.
DJ. Shika sasa. Ngona tu tayari. Naona tuko sawa. Mambo ba? So, yeah. Mwire, you look smart. Oh, ira muchoro ku, you look smart. Ari mwire, you look smart.
Smart.
Ah, yes. Everything is smart, smart. And ni sherehe kabisa. We are ready. We are ready to receive our guest wakifika. So DJ kidogo, twende. Hebu nifanyie hapa. Twende hivi. Twende, twende, twende. Fanya hivi. Karibu, fanya hivi. Hebu fanya za kiongo hapa. Weka kauna hapa. Kidogo, kidogo tu. Toa mzee kidogo. Toa kidogo, toa kidogo. Ah, nipatie salamu.
Kaana ni kega. Tafadhali ya kura, tafadhali. Twende makofi kwa wingi. Makofi mpaka wapite kabisa. Nchamba itakura. DJ, nipatie sasa hiyo Kaana ni kega, alafu tuingie kwa Twende na hiyo music tukikaa chini. Twende na hiyo music tukikaa chini.
Nyumbani mwake kuna uzima, nyumbani mwake.
Romba ya Meru, nikenda tutharime aana baba, batwika nthaka injega cia Kimiru, bakura bari aana babega bathiki, aana bakwenda cukuru, bakuthoma, na mono bakwenda kwiririria gutethia nthiguru iji yetu ya Kenya. Turirombera aciari bao, Mister na Missus Muriira, na bwinthe bara bumire kuraya achore, na kinya aciari, mambura ya mbua ya kayukie mbua mono ithaa rimwe aja, kana mbua 45 minute. Na ndiriromba uria wina thimu yawe, mbua ndaika ithaa rimwe ritituma mantu jaria uringienda kwaria jathuka kuu, ira no umikire mute, silence mode, kenda nyingi twambiria misa itikaye ututaenga. Kuu na tukagwatana twinthe na njira ya maromba, nontu ni mambura ya ukenera, mambura ya nthaka cia Kimiru ni mambura ya kuwirirua. Kuu tukauga inya misa na amwe na Kimiru na angi na Kithungu, nontu tutina mauku ya Kimiru na kuu nikenda tugwatanira amwe. Na riitwa ria Ithe, na ria Mutana, na ria Mama Mukembu. Mwathani akare nabui. Ana baba babendema mbere ya Murungu turi eeyia, katwirireni mawiyia twinthe, nikenda mambura yaya yatharimwa, Mwathani atutharimira yo, na nkuruki atharima ana baba bai mbere yetu, na tuyawirirua twinthe igitene riri kwanza ria Advent. We are praying that God may continue to nourish us spiritually, and as we prepare for the Christmas this year, we have already started our Christmas very early now to celebrate the joy of two young men who become warriors according to Meru tradition. Let us offer them to God that may He bless them, strengthen them in their faith, and may He also enlarge their dreams into different professions, into businesses in future, so that they may serve the people of this country and the international community. I confess to Almighty God. Ninkumbura Murungu Ithe mwene inya, niuntu nimbitie na utarania, na kwaria, na kuthithia, na utira. Ni mwiyia. Kasubira mnduki. Alaika na athure bonthe, nabwe na baba, kundombera Murungu Ithe mwene.
Murungu Mwene Inya atwigirue kiao, aturekere mawiyia na atwikie uturone bwa kenya na kenya. Mwathani twigirue kiao. Kristo twigirue kiao. Mwathani twigirue kiao. Turombeni. May the splendor of your glory dawn in our heart, we pray, Almighty God, that all shadows of the night be shattered and we may be shown to the children of light by the advent of your only begotten Son, who lives and reigns forever and ever. Twakara nthi nikenda twigue ithomo.
The book of Sirach. In those days, then the prophet Elijah arose like fire, and his word burned like a torch. He brought a famine upon them, and by his zeal he made them few in number. By the word of the Lord he shut up the heavens, and also three times brought down fire. How glorious you are, O Elijah, in your wondrous deeds, and you who has right to boast which you have. You who were taken by the wheel of fire in a chariot with horses of fire, you who are ready to appointed time, it is written to calm the wrath of God before it breaks out in fury, to turn the heart of the... You who are ready at the appointed time, it is written, to calm the wrath of God before it breaks out in fury, to turn out the heart of the father to the son, and to restore the tribes of Jacob. Blessed are those who you know and those who fall asleep in your love. The word of the Lord.
Responsorial Psalm. O God, bring us back. Let your face shine on us, and we shall be saved. Bring us back. Let your face shine on us, and we shall be saved. O Shepherd of Israel, hear us, enthroned on cherubim, shine forth, rouse up your might, and come to save us. O God, bring us back, let your face shine on us, and we shall be saved. God of hosts, turn again, we implore. Look down from heaven and see. Visit this vine and protect it, the vine your right hand has planted. Responsorial Psalm. Bring us back, let your face shine on us, and we shall be saved. May your hand be on the man at your right hand, the Son of Man you have confirmed as your own, and we shall never forsake you again. Give us life that we may call upon your name. Responsorial Psalm. O God, bring us back, let your face shine on us, and we shall be saved. Please stand for the Hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Prepare the way of the Lord and make his paths straight. All flesh shall see the salvation of God. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to Saint Matthew. It's Matthew chapter 17. As they were things, but I tell you that Elijah has already come, and they did not know him, but did to him whatever they pleased. So also the Son of Man will suffer at their hands. Then the disciples understood that he was speaking to them of John the Baptist. The Gospel of the Lord.
No tukare nthi. Tukumieni Yesu Kristo. Tukumieni Yesu Kristo ringi.
Tumukumie ntuku cionthe.
Na buria ndikirie ubwira, mambura yaya ya Kimiru ya kuwirirua, ya kwithira wina nthaka, ningwitikia Muriera na Moses, they are now very proud fathers now to be fathers of warriors, eh? Walikuwa baba wa watoto sasa, like, narua iji mwekuru oke aritwa ng'ina nthaka. Aritwa atia?
Ng'ina nthaka.
Agaitwa atia?
Ng'ina nthaka.
Nontu nthaka cia Kimiru, Amiru bari na wirigiro bubwingi sana sana iguru riao. Nontu kuma kaumo karia Amiru baumire Mboa, bari ukinya Miru, bataari babaingi, bari bakai sana sana. Na bategemeaga nthaka nikenda ikaria ruriio rwa Miru. Nibwo ntwona antu ba Miru baina ruthiomi rwao, bakiaria lugha yao, ti ati batikiringanira na baria bangi, baria bakwiriritie na bakamerua. Kwi baria bangi baumire kwao, lakini baraurira ndene bangi. Kwou inya utimenya kethira ibario. God is good. Kwou Amiru ibaikumairia Kimiru kiao na nkuagaya na mikarire na miturire ya Amiru imiega. Na bumwe bwabwo bwari bwa kwithira baina ana nthaka. Na itwangakia lambu ya uthaka nontu turi Amiru. God is good.
All the time.
Na utigua nthoni ukiuga wi muthaka Mumiru, nontu buu nibuo Umiru bwetu. Ibio bitumaa twitwa atia?
Amiru.
Amiru. Bwa yaili, Amiru baethira baina akuru ba Njuri Ncheke, baria batongairie mambura ya riuari mono, na bayatharima na njira inyingi sana sana. Na akuru, ntuku ya mambura ya yaya, riria baitaga kuratha miku. Bamwe benu batiji kuratha miku. Kuratha miku ni kenda wirwa atiri, uwe wi muthaka nchamba wa ukaria security ya Amiru bara bangi, mono nkuruki ukurukira maitha. Kwou maitha yakiya kwiya Miru, miaka ira, guti antu bangi baitagwa baita kurwa, ti akuru ba Njuri kana ekuru kana ana, ni bau? Ni nthaka. Uthaka buu bwetu nabuo bwethanira na igita ringi, noka twithaa tukierwagia uthaka, uthaka bwa kithomo, uthaka bwa kumurungu bwatonya kanisene. Kwou turiuga atiri, ruari turiuga tweya, na twina inya akuru ba Njuri bakauga, twaikia mata twauga atiri, thai. Ka tukutharima ana ba, ti sawasawa? Twaikia mata twauga atia? Barokura. Ua thai. Ya rungu. Twaikia mata twauga thai. Barokura. Bagatutumara. Ta rungu. Bakura. Yekona. Ya irio. Bas, ibu Amiru batharima au. Nuwikwa? Kauga, ibu tukutharimana. Kenda bona baita ti kwira aki bauga witwire i mwili kua mwili wa igita rira baiwona aki ba iguru ya Miru na ara baita Samburu na ara kura kungi. Lakini mwili wetu ruari twithaa kwira iri Amerika, iria iri na Russia, iria iri na ara Australia, tukareta ku? Tukareta ku? Miru. Na iu nio ngugi ya nthaka. Na tukauga atiri, mono mono riria batwi miaka iria twaturaa na Tiania, ekuru ibawiragua mono utaanana. Lakini nabo babarekeria sana sana, na miaka iria batwi twathomaa primary, ana babaingi bataya thukuru. Nontu nabo ekuru baithwania nontu muthaka riu natanirwe, muthaka atitaga atia? Atiriaga. Auma cukuru, eya lunch akaga mbi, eya oro agaita atia? Niguo twona nthaka inyingi muma igita nara tunintine. Gucwagia wita atia? Nontu ni ana baina miaka 13, 14. Lakini mwekuru waikumiria ariu aina mbi, aina muthaka, babarithie mpara, babarithia mwanka batambi cukuru. Lakini ndienda kwira aciari ba iita ri pongezi sana. Nontu aciari ibethaira bai sensitive kuuga atiri, utanwa ni rite of passage ya Miru. Lakini nontu wi muthaka ati kuuga utigua mpara. Utigua mpara? Ii. Ikwe nkwira bwana na mucii, kenda bwethe bwina nthaka twana, ukacimenyera, kenda ithoma bwega, sawa sawa.
Nontu orekerie twana tunini nau, nontu inthaka ugu na inthaka. Bate cukuru, baite bakaandikwa na ara mapema, kithomo kitikura. Na ibo ntukwona ya maingi sana sana. Sawa, daktari, nkaondirikani, inya kithungu nkaria, bayuyu bangwita atia? Ibo nkwiraga na bamama. So, ndiuga atiri, antu betu, tukamenyera na tukakenda Murungu atutharima. I'm saying, the young men here now, in the church, we have a theology called enculturation. Enculturation says we are bringing the values in every different communities, cultures, that which is valuable. And one of them is the value of being a muthaka, a warrior. And the Meru community expected a lot now from you. One, to offer security. Of course, at your age, you may not offer security. We have already the police, the military, which is offering security. That may not be yours today. But now the family is growing because they are seeing a prosperity of our family through you. Actually, traditionally, when people were now became warriors, they were ready for marriage. So that to say, the Meru community was prospering. And that's why the Meru community took care of their sons a lot, because of the prosperity of the Meru community. And I said in Kimeru that the Merus were fearing that the community, which was so small when they came from the migration story from Mboa, the origin of Merus, you need to read that, where Merus came from. So, when they came in Meru and they landed in a place called Michimikuru. Michimikuru is the old homes where all the Merus settled when they came from Mboa. Well, they distributed themselves from different parts of Meru, and now today Meru has like almost 1.234 million people. That time they were less than 11,000 people. But now they have grown and they are still going to grow. But now the Meru have valuable culture. One of them is to say how we are very respectable to our elders. That the hierarchy of life, the hierarchy of life, even the hierarchy of the Njuris. Of course, I'm not talking about the Njuri Ncheke stories here, but I'm trying to say there is also hierarchy in the Njuri. There's Njuri Empere, Njuri Empingire, na akuru bambi ba kiama. Iu ti hierarchy? Eh? So, ntikwenda kuuga uu. Muria ombira ntikumenya. Lakini ankwenda ubwira Amiru bari na respect. Ibu ntu yari hierarchy. Uu akuru ba Njuri batakara inya amwe inya ba nyumba e Njuri. Na iu yongwa yetanairie na heshima riri nene. Ibura ya bura wona kanisa ibangi, kanisa ya Catholic, uketha kwina iguru na aria, nthiguru aja, aititi, na mwanka muthia. Ukainya ki thirikari, cionthe bwi bangi. The executive is there, the judiciary is there, the legislative is there. That's the organization of our society. And the Merus were very beautifully organized. And that's why actually when the colonizers came to Meruland, when they came to Meruland, they found a very organized community of elders. And they had a lot of reference for them, even during colonization. They were referring to the Njuri's elders. So the Njuris were always guiding the young people. And even today, they are still guiding you, young people, to say, the parents are opening all the avenues for you in life, all the talent that you have, so that you may also thrive in your own levels to serve this community to your level best. We need so many professionals so that we may also help our communities where we are coming from. So coming from a tribe is a value. God is good. When the Gen Zs were saying we are tribalists, that was not okay. Of course, the tribe is not bad. Coming from a tribe is not bad. Sawa sawa. But being a tribalist is what? Wrong. This occasion during the festive season as we prepare for Christmas, Nilisema tunaanza Christmas yetu mapema hapa kwa Henry na Moses, brother yake, kusema sasa Christmas yetu imeanza. Sawa sawa? Leo tukule, tufurahie, tushangilie watoto na tuwaambie kwa kweli milango yenu imefunguliwa. Soma kwa bidii, na ukijua kweli uko na wazazi wanawapenda, uko na nchi inayokutegemea, nchi ya Kenya, una kanisa ambayo inakuhitaji, inakutegemea pia, ili tuweze kuongoza Kenya hii na iende mbele. If we have young men and women ambao they have purified their heart for the intentions and good intentions for this country, hatungelikuwa na mambo mengi ambayo hayafanyiki vyema katika nchi hii yetu ya Kenya. There are so many things that needs professionals. Kwa hiyo ukienda mahospitali kwingine, kuna wagonjwa hawapati kutibiwa because the government cannot employ maybe enough doctors. We don't have enough nurses. We don't have even good hospitals because of the way we are. But if we have really professionals, then every country is developed by professionals. Ukienda pia ambako watu wengine pia hawajasoma, we look at the executive, ni kama they are gods to people. Unawaangalia kama watu ambao they can even move a mountain, which is not the case. But they are only serving the people. Unfortunately, they don't serve in the right way. So tunasema kama watoto walifunzwa wakati huo kuwa na focused mind without a corrupted mind of ati I want to make my money through only corruption. Ati I can only make money through stealing. I can make money through doing shoddy things. At what expense? Even if you have all the monies of this country, does it mean give you a protection of not dying? Even the rich people have died, isn't it? God is good. So ndio tunasema we purify our heart. One time nikiwa Dubai, kuna kijana mmoja aliniuliza kule. The integrity in Dubai is very high, especially from the locals themselves. Hata ukiacha kitu yako, hata kama ni simu, hata uende wapi, as long as inajulikana ni ya nani, italetwa. Na mmoja akaniuliza, "But Father, I also think in Kenya we also train our children from the family, they don't steal. In schools, don't steal. In the church, don't steal. And many things. But when they grow up in the society, you hear people are corrupt, corrupt, corrupt. Walisoma hii yote wapi?" God is good. Unashangaa walisoma wapi, si ndio? Because sisi wote si tumefunza watoto wetu wawe wazuri. But what that happens now when they reach that hiyo level kubwa? But hata hivyo haisemi because you have stolen from the public coffers, you live a happy life. Hakuna. God is good. Riu ndienda turombera mambura yaya nikenda tutharime aana babetu, na tuwe Murungu ete na mbere kurugura njira inyingi, ta bura kiroria Isaya Siraki atwira kithomone kia mbere, ati turugure nkoro cietu nikenda twitikirie Kristo uria wiyite guciarwa gatigati getu, na muno nkuruki Kristo nikenda erugia mioyo ya antu na uturo bwa antu gutuika bubwega, na areta thiri gatigati ka antu, na twi twingwa tureta thiri ki bara bangi. Nukwona kinya na nthiguru iria inene, ukona Congo na Rwanda na president wa US, bonthe no bochwa thiri. Nontu thiri ni ekaura, uti mantu yeta ya mega. Na ibu ntu kiewa kikinene Kristo atwejaga ndene ya December kia Christmas ni ukiri kana tabuo thiri. Thiri. Nikenda tumba kumenyera inya na bwega, na tubarombaira bubwega, tukabarombera maromba ya mega, tukairombera inya twi twingwa, na tukaririkana kinya bara bangi inya twi tutharimi, inya bo benda kutharimirwa ukurukira bautwi. Let the Lord use us as an instrument, whether in leadership, so that you may also serve and beautify the life of other people. God is good. Riu tukarwama nikenda tuwe maromba yetikiri. I want the families, the two families, Muriera and the brother Moses, and their wives and their children, that may good Lord continue touching them, strengthening their faith, and also showering their graces upon them, that they may open their heart, God to bless their good works, so that they may be able to support their families in all that they dream to become. Lord, graciously hear us.
Let us pray. Jehovah God Almighty, we are before your presence this afternoon. Thank you for the bundle of blessings that we cannot count and name one by one. Thank you for everything that you have done to us. Thank you for our families. Thank you for our children that we have not been with them for 3 weeks, and we can see they are fine and okay. Lord, gracious, hear us.
Again, we pray for the young people in the country. We pray that they may continue taking care of this country. They continue being responsible. Let us also pray even for the children that are at home waiting to open the schools early January, that they may stay with their parent well and they may also grow believing and trusting you. Lord, graciously hear us.
Let us pray. Lord Almighty Father, we want to pray for peace in this country. We want to pray even to you, Lord, to give us rain. May Lord, we pray this graciously.
Lord, we thank you for this beautiful day that you have given us. Thank you for the visitors and our parents who have been able to join us today. We pray for these young men who have graduated today, that Lord, you may guide them so that they continue growing up to be honorable men in this country. Lord, graciously hear us.
Almighty God, we thank you this afternoon. We thank you because of our sons. We thank you for our families. We honor you this day, O Lord. Thank you for the way you've taken care of them. Thank you for the way you've taken care of our families. Continue blessing us and taking care of us. Thank you.
Basi tuombe, tuulize Maria Bikira apendekeze maombi yetu kwa mwanae tukisema, Ngukethia Maria, uri mutharime ti aka na Yesu ciara na nda kumirawe Maria mukemboto nandi na ikatokota. Turomba hiyo ndari yetu na Kristo mwathani wetu. Basi tutakaa kwa itatuimbia nyimbo za sadaka, lakini ningelitaka kujua ni nani hapa. May the sacrifice of our worship, Lord, we pray, be offered to you unceasingly to complete what was begun in sacred mystery and powerfully accomplish for us your saving work through Christ our Lord. The Lord be with you. Lift up your heart. Let us give thanks to the Lord our God. It is truly right and just, our duty and salvation, always and everywhere to give you thanks, Father most holy, through your beloved Son, Jesus Christ, the one through whom you made all things, whom you sent as a Savior and Redeemer incarnate by the Holy Spirit, born of the Virgin, fulfilling your will and gaining for you a holy people. He stretched out his hands as he endured his passion, so as to break the bonds of death and manifest the resurrection. And so, with angels and all the saints, we declare your glory as with one voice we acclaim. Mtasema gani? Ya Kimeru au ya Kiingereza? Mukembu? Ni atharimi uria wiyite gweni nkemi iguru muno. You are indeed holy alone, the fount of all holiness. Make holy therefore these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and gave it, giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice and giving thanks, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of our faith.
Kristo ni akuire. Okay. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you've rendered us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church is spread through the one, and bring the fullness of charity together with our Pope Leo, our Bishop Philip Anyolo, Bishop David, all the bishops and all the clergy. Remember the intentions of the family and especially the young men that we are celebrating today. Remember also brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection and who have died in your mercy, welcome them in the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with Blessed Virgin Mary, Mother of God, with blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God, my Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. Turombeni na iromba ria Mwathani wetu Yesu Kristo atunenkere. Baba wetu uri iguru. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior Jesus Christ. For the King. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you." Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant peace and unity, in accordance with your will, who live and reign forever and ever. The peace of the Lord be with you always. Let us offer each other the sign of peace. Tukethireni na nkethi cia wiganu. Gatũrũme ka Mũrungu wa Gatũrũme ka Mũrungu wa ngurama. Kristo babende ma, onani Gatũrũme ka Mũrungu, onani ũrĩa wangũra mawĩhia nthĩ, akabwe na atharimia nĩ bara beti kĩathone kĩĩ kĩa Mwathani. Mwĩra tharĩkia Kristo tongerie tuone ũtũũro bwa Kenya na Kenya. Tunaweza kaa kwa itatuimbia, na wale waliosema watapokea wajongee hapa.
Basi hapo tumefika. I will do the rite of blessing the young initiate. Bariki wa familia. Alafu I do the conclusion prayer. Tuombee chakula pia, and then the MC will take over and the mass will now be ended. Tusimame. Father, bless these your sons by sending your own son incarnate to live among us. He blessed the family so that as he lived its life, he would experience its worries and its joy. We ask you to bless these young men, bless their families, bless all of us, protect all of us and watch over our families and their families, so that in the strength of your grace, its members may enjoy prosperity, possess the priceless gift of your peace, and as a church, alive in the home, bear witness in the world to your glory. And we ask this through Christ our Lord. May God bless you. May the Lord Jesus Christ, who lived with you as his holy family in Nazareth, dwell into your families and make them holy families. Keep it from all evil, and may he grow your talent, your dreams for our communities, and make all of you in one heart and mind serve the people. Through Christ our Lord. Tutaombea chakula. Bless us, O Lord.
These your gifts which you are about to receive
from goodness. Through Christ our Lord. Amen. While standing, we pray. We implore your mercy, Lord, that this divine sustenance may cleanse us of our faults and prepare us for the coming feast through Christ our Lord. The Lord be with you. May my God bless you all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Let us stay in peace of Christ. Our Mass is ended. Good. Tutakaa basi tukiimbiwa wimbo wa kushukuru, and then the MC will take over to guide us on how now the other program itaendelea. Father,
Mwiti na Muthomi. Na kama Kimeru, mwana o muthaka tumwaya nkimiana four, tibo? And because Mutembei, Mwiti na Muthomi wamehitimu na wamekuwa watu wazima, si ndio? Si ni vizuri tuwapatie zao? So, moja, mbili, tatu, tuanze na Mutembei, si ndio? Mutembei ndio watu wajue ni nani nani. Nikisema Mutembei, Mutembei anasimama, tunampatia yake. Mutembei, you can stand. Yes, that is Mutembei. Moja, twende. Ya pili. Ya tatu. Na ya mwisho. Unaweza kuketi, umekuwa mwanaume. Mwiti asimame naye tumpatie zake haraka haraka. Haya, moja, mbili, tatu, twende. Tena. Tena. Na mwisho. Haya. Walisema tutakuja, si tumekuja? Na wakasema kwamba sherehe itakuja, si umeona? Wakasema kwamba hautakuwa smart, si uko smart? Na wakasema kwamba hautacheka, si unacheka? Sasa sherehe tuendelee, tusiendelee? Haya, Muthomi. Unaweza kukaa Mwiti, sorry. Muthomi sasa, twende sasa, unajua wa mwisho anapata ile the best, si ndio? You know, the more it finishes, the more it gets better, si ndio? So moja, mbili, tatu ya Muthomi. Mbili. Tatu. Na mwisho.
Unaweza kaa Muthomi. So Babu na Mr. Moses. So najua wote tumeitika na tumesema kama familia moja tufanye sherehe pamoja. When joy is shared it becomes good, si ndio? So tafadhali naomba sasa na nyinyi niwashukuru. Unajua mlikuja, mmeweka gari mafuta, wengi walitoka Meru usiku na wamefika hapa hivi, si ndio? Hebu weka mkono yako hapa hivyo sasa tuku appreciate wewe kwa sababu ya kutoka all the way ukang'ara. Hebu ambia aliye karibu naye, you look smart, you look beautiful, you look handsome. This is the moment. Take that moment, appreciate. Na kama anakufurahisha na una namba yake, mwambie nipie namba wewe. Sawa? Eh? Asante. Tuweke hapo hivyo sasa. Nataka nianze nao vijana wetu, tuwawekee hapo strong kabisa. Wameenda kule na wakakuja strong yao. Hao weka strong hapo ndani, weka masomo kwa wingi, masomo aende wapite, weka kabisa kabisa, weka ile vitu yote wanaombanga Mungu, si ndio? Watolee ile vitu mbaya na usirushie your neighbor, toa kabisa, toa ile vitu mbaya, toa, usirushie rafiki yako, inua hapo hivyo, inua kabisa, angusha. Asante sana. Na nyinyi sasa, kwa sababu mlikuja na yenyu ni special, tujiwekea hapo. Wanaume he, wanaume he, kina mama ai, okay, Slay Queen ah, ala, hata nyinyi kai, weka hapo hivyo. Songo wanaume, maua kwa wingi kwa ladies. Kama uko umebarikiwa na cathedral kama hii ya MC, hebu pima size yako. Na kama yako ni ile slender kama ya Mr. Muriera, unapunguza kidogo, inua, weka kasoka kidogo, kengine, inua, angusha. Asante. So naomba nimuite Pastor Robert aweze kutukaribisha hapa nyumbani.
Hallelujah. Yule amefanya tuone siku hii ya leo ya kuona wageni hawa wetu heshima. Wale amba ha bara bathirĩtie ntuku bakara bwe te mantu amathongi wageni wetu heshima, congrats. Ni mantu amega. Bwana asifiwe sana. Nandi nuntu bwa kiatho giki nkarija king'inang'ina, king'inang'ina gitinatina, nkarija king'inang'ina gia sherehe iji kwa niaba bombe nikubwira karibuni sana, mjisikie kuwa huru kwa kila njia na uwezo. Bwana asifiwe sana. Kwa maana si ni furaha teko gwirwa rwimbo rwini rwa kana ikega twathiora ĩ twathiora kithioro kibuthe wira uti bukonwa tuku ehe mantu ja mega ti ja mega. Wageni wetu heshima itukugwira, tunashukuru kwa kumuona na tunamuombea baraka. Mkumbuke yale yale tuliambiwa hapa na Father, tuwe tunayashika vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Number one, muthako mwega number one ni yule anajua Mungu ni nani. Yule anajua Mungu ni nani? Yule anaweka Mungu mbele. Biblia inasema tukiweka Mungu mbele, naye atanyoosha mapito yetu. Tutakaa kama vile tunataka. Bwana asifiwe sana. Sasa ni muweke Mungu mbele kwa kila njia na uwezo. Hata ukienda wapi unamweka Mungu mbele. Na ukimweka Mungu mbele mambo yatakuwa mazuri. Wapendwa, niliweka Mungu mbele nikiwa kijana kidogo. Kwa hivyo nasema jambo ambalo najua. Ndendere mwathani ndikana kanu kambo ika miaka 16 na sijajuta kumfuata Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukiweka Mungu mbele mambo ni mazuri. Number 2, katika 1 Timothy chapter 4 verses 12 inasema, na usikahase hayo yote akudharau kwa ujana wako. Be an example kwa kila njia na uwezo, kwa kila mambo, be set a good example. Ikimalizia pale 16 inasema, ukifanya mambo hayo yote utakuwa msaada kwa yule akusikiao na utaokoa moyo wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu mbele, Nokijitunza. Iyo ukimenyagira withi bwaku, ukitunza ujana wako. Dunia ni mamba. Hebu niseme hivyo, sisi ni Meru. Dunia ni mamba na inangojea kama nywe imumeze. Na wewe ukienda, ukiweka Mungu mbele, hiyo mamba hakuna. Biblia inasema atakulinda na atakuongoza. Unajua ni kwa nini nasema ni mamba? Kule utaenda ndio utakuta wale vijana watukutu. Utakuta watukutu. Wengine wanaanza kukuingiza kwa madawa ya kulevya na mambo. Ukiona mtu kama hiyo anakuambia uache njia ya Mungu, akikuingiza na njia hizo mbaya, jua hiyo ni shetani, huyo anataka kukuangusha. Be an example. Na hiyo utafika mbali. Utafika mbali. Especially siku hizi tuko za mwisho, hizi ni siku za hatari, ile ambaye shetani ameinuka na kuingilia vijana wengi wanakuwa watukutu, kama vile tunaona katika Second Timotheo wa pili chapter 3. Second Timothy chapter 3 verses 1 through 16. Utakuta mambo mengi sana yale yako kwa dunia kwa siku hizi. Ukiona kuna mtu anakuambia uende kwa njia ambayo, sema, jua huyo ni adui yako. Hataki kuona ukifanikiwa. Kwa hivyo, nikiwa ndi juju wenu. Mnajua juju tiu? Ehe, ndi juju, najua nthaka itiaragia gwe. Ndi juju wenu, nikiwa ndi juju wenu. Inkubwitiria kitharimo. Inkubwitiria kithari? Mwanka bufaulu. Kabisa, kabisa, kabisa. Nthaka, kijana yule ambaye ni kijana wa kulinda, kama vile tulisikia yule analinda, ni yule ambaye anakuwa juu kwa masomo. Juu kwa masomo. Bas. Ingia kwa vitabu, ingia kabisa mpaka uone yule anajua, huyu anajua, anajiita anajua, hiyo anajua ni nini ambaye sipaswi kujua. Bas. Usome vizuri, ukae vizuri, naye Mungu ataendelea akikuinua, akikuinua, na atakuweka vizuri. Kwa hivyo nambariki katika jina la Yesu. Yapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, sasa tuingie kwa sherehe. Namkaribisha kabisa, tuingie kwa sherehe. Kwa maana unajua niko hapa kwa ajili Kimiru kiugaga ni nthaka cia antu mutebithwa ndi ariku. Na nkiuga karibu, karibu, na Mungu wa amani ambariki, na amlinde, na amuongoze, tusherekee. MC.
A lot of wisdom hapo hivyo imemwagika pale. Weka strong yake. Mtu wa Mungu kabisa. Muinulie. Hang there kwa sababu ya umri. Angusha. Asante. So, hebu simama mahali ulipo kidogo. Simama mahali ulipo tu kidogo tu. Simama jameni, kidogo tu. Kidogo, kidogo. Kuna mtu ananiambia ni kama energy iko zone 8. DJ, hebu nitafutie ngoma inaitangwa Shule Yako. Tujaribu kidogo, najua tuko na njaa, lakini si tunaweza furahi kidogo? Si ndio? Najua iko, lakini let us create space for the food. Naona hata niko na washingo. Ha, hi, ha. Ya, ha. Naona mimi najua hata kichingo wewe. Usicheze. Eh? Au huko ndio nilizaliwa alafu nikakuja Kimeru. Haya, twende DJ. Hii nataka ufanye hivi. Hebu nipatie mkono hapa. Tuanze na wewe hapo mkono. Unachukua hapa.
Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako.
Chukua.
Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako.
Hapa, mkono tena.
Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu.
Unibadilishe, mtihani nipite, ndoto nitimize, nijue kuandika, niandike maono yangu, nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako, nijue kuongea, nihubiri neno lako kwa watu wako.
Moja mbili. Nipe. Twende.
Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma shule yako, shule yako.
Soma hiyo kitabu. Chukua.
Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, shule yako.
Atende.
Everything you put your hand go up. You open doors.
Nipe. Twende hapo.
Be a boss.
Aha. Kama unataka kuwa boss, twende.
Everything you put your hand go up.
Aya, weka kama mkono hapo.
Open doors. You said go be a boss.
Alafu weka kama ringo kidogo ya kichwa.
Every hustler gets it. When the hustle go come your way, your own in go take. If you dey find work, do your own.
Aya, we, aya, nataka unainuka kidogo, unainama. Twende.
Flesh go cover bone. Amen. Amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen.
Twende. Watu wa Mungu, weka mkono. Aha.
Lift up your voice.
Twende.
Do you know who you are? Shout.
Nipe.
We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. Hey, all I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation.
Hebu unaweza ruka kidogo.
We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me. For I know who I am. I know who God says I am. What He says I am.
Ah, kanyaga hivi.
Where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am. What He says I am.
Mr. Mose, twende wewe.
Where He says I'm at. I know who I am. I'm walking in power. I'm walking I live a life of favor.
Nataka ujibariki, twende.
For I know who I am. I'm walking in power. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am.
Aya. Aha. Uko tayari sasa kwenda Kikuyu kidogo eh? Twende Kikuyu kiasi eh? Ah, twende. Nayo. Wale wa Sunday school moja. Aripe. Weka hapa. Weka salute hapo.
Emmanuel, Ngai waku ena ithuĩ,
Pole pole tu.
Omũkĩra mĩkuru ya mathĩna,
Baba wewe. Twende. Nipe bega. Nipe bega. Nipe bega. Hebu DJ shika kidogo. Hebu shika hapo kidogo. Shika hapo kidogo. Na ukikuja tena unipeleke Kimeru kidogo. Hebu fanya hivi. Sometimes. Iko eh? Yeah. Kama hujasweat my friend, mwambie wewe, wacha kutuenjoy. Eh? Kuna eh? Ukiona hujatoa kitambaa, unaona shosho ametoa. Eh? Tuko hapa hivi. Tuendelee tusiendelee? DJ nipeleke Kimeru kidogo. Tujikumbushe sisi ni Wameru. Sisi ni Wameru. Eh? Na lambu turiyo no ndo kwithira turi Ameru. Wale wa Meru Night nawaona sasa mahali tunakunanga, twende. Kanyanga hivi. Hebu tafuta rafiki yako muangalie. Tafuta rafiki muangaliane hivi. Tafuta rafiki muangaliane na yeye. Tafuta rafiki. Choa muchore mwaela nio. DJ, nataka unitafutie ngoma inaitwa Kanyele ya Kimeru. Tukiendelea hivyo tu. Haya, angalia rafiki yako. Mshike mkono kama unaweza. Haya, unaona kwa bega? Kwa bega fanya hivi na yeye. Kuja nikutumia kama example please. Nakuomba. Haya, shika rafiki yako hapa. Unaona ukiwa umemshika hivyo, mkiwa mmeangaliana, twende. Wewe nakupatia opportunity ya kupatia mtu hug ya free na unakataa. Haya, niangalie.
Banthaka bo bairi beja. Ng'ina nthaka iyo ni ao. Hata wewe ni mama vijana. Haya, twende tuwasaidie. Wambira no akumba kwina nkuruki ya ungi. Twende. Ha, twende. Haya, sawa, twende, twende hapa. Ha, twende. Weka kidogo. Kamaringo. Shika kichwa. Alafu enda chini kidogo. Aha. Weka hapa. Weka hapa. Weka ile kamaringo. Kamaringo. Kamaringo, mami. Yeah. Baba. Twende chini kidogo. Weka kamaringo hapa. Hebu niitiwa akina baba pia. DJ, shika kidogo, shika kidogo, shika kidogo, shika kidogo. Mwambie no akaumba nkuruki. Aya. Njama itakura twende. Nipe volume kidogo, DJ. Arome takura, twende. Ah, hiyo ni kitu umesema twende. Ah, twende. Haya. Ruka sasa. Ruka. Ruka. Haya. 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 Wewe DJ. Wewe DJ, wacha. Wacha DJ. Wacha. Unaona ni kama umeanza kuwa busy. Commercial break kidogo, hata wewe songa kidogo. Wewe kuba juju. Wewe kuba juju.
Kana nĩ kega ĩgatũma ithiora ĩkĩthioro ĩkana. Kana nĩ kega ĩgatũma ithiora ĩkĩthioro ĩkana. Ĩkĩthioro kĩa weru kana nĩ kega.
Yes, yes. Okay. Hii inaitangwa kupunguza ushehe kidogo. Hebu icherote tu. Atwende hapo. Wenyere. Weka ile marimbo sasa, inaisha, inaisha tu. Wewe DJ. DJ, DJ, DJ bwana, kuwa na heshima ya miaka, kuwa na heshima ya miaka. Yo, yo, asante. Eh? DJ kuanga na kaheshima kidogo ya miaka. Our mother alikuwa anatupatia message of hope. Ndeme yake ya bwarikana wetu ana tunini mbere bia. Unasikia tu, "Nipewe kanyama, nipewe kidogo," eh? Kwa sababu njaa imekuwa mingi na huwezi kuvumilia. So our mother was a bit bright. Alikuwa anatuambia, "Ngoja kidogo, enda ukuje na sahani." Eh? Unaendea saa? Unakuja. Unajua saa hii sasa niko karibu kupakuliwa chakula. Hai, mtu wangu anakuambia, "By the way, umeacha kijiko." Nye, tunakimbia. Eh? Tunaendea kijiko. Eh? Within that process, unajua bado kuni nayo inafanya nafasi yake pale, si ndio? So ghafla bin vu, unajipata chakula iko tayari, si ndio? So hata mimi nataka kukuambia sasa, you can start preparing your appetite. Manake, what I've seen there ni chakula ya kupendeza. Au kwina kantu kamwe kakimanitue ka very solid, kaitagwa mukimo. Kwina kangi nako kathangarene kidogo, kaitagwa mucere kana pilau. Ibwendete pilau? Watu wa pilau, ai. Watu wa mukimo, ye. Alafu pia ukisongasonga pale hivyo nilisikia kuna mtu, kuna mnyama alikufa. Eh? Hapo pia kuna kanyake. Kanyake. Eh? Hauwezi kuja Kanairo tukatae kukutreat na kanyama bwana. Eh? Kachoma. Eh? Kanamalizia pale na wale wa kachumbari. Na usisahau nini? Kafirifiri kwa umbali. Eh?
Usisahau kafirifiri kwa umbali. Hata hiyo itakuwa all that. So we're gonna treat you in a five-star style, so hivyo wewe kaa ukingoja. So we will do table by table. Servers, are we ready?
For the Lord himself is my portion. He lifts my head in glory.
Okoka, Yesu ni Bwana, na nimekuja hapa kwa niaba ya my grandsons. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hawa watoto wakati walikuwa wanazaliwa, mimi nilikuwa shosho yao wa kwanza. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo sasa nimefurahi na nimekuja hapa sababu ninafurahia after the step ambayo wamevuka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo, mimi nataka kusema mambo machache na nijiite majina. Unajua mtu ambaye hajajiita majina watu hawatamjua. Mimi naitwa Rose Nyamathira, a psychological counselor and a mediator with the court annex. Hiyo ndio kazi ninafanya kutoka wakati nilitoka walimu nikakuwa hayo mambo mengine. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ninafurahi siku ya leo na nina machache tu ambayo ninataka kuongea na juu ya hawa vijana. Ninajua wanaume wamefanya kazi yao, si ndio? Wanaume wamefanya kazi yao, wame wa direct, na nitaongea Kiingereza kidogo. They have directed them, they have counseled them, they have advertised them to the world, and they even introduced them to the men side. You have introduced them to the men side. I only want to talk a bit on our kazi ya skirt kwa hawa vijana. Ninataka kusema kazi ya skirt. Wakati tulikuwa tunahubiriwa, mchungaji alituambia kitu cha muhimu sana. Hawa watu wakikua na wakuja na wameenda kwa mikono ya wanaume, wamama sisi tunakuja mikono. Sisi tunaondoka katika ile hali na sisi tunaondoka katika ulezi. Bwana apewe sifa. Akifanya kitu namwambia nitakustaki kwa baba yako. Akienda mahali nitakustaki kwa baba yako. Na unajua mababa wanakuaga na kazi nyingi, si ndio? Si ndio? Si mababa wana kazi nyingi? Na ni mimi nangoja nimustaki kwa baba. Bwana, mimi ninataka kuwaelezea. Sitawaambia nitawastaki kwa baba. Na ninataka kusema kidogo. Mimi ni Mkikuyu, lakini nimeishi Meru kwa miaka 9 nikiwa nimefundisha, na babu ananijua. Huyu baba ya Muriera ananijua namna hiyo. Hii mama ya Muriera ananijua namna hiyo. Na ninajua Kimeru wakati mtoto amekuwa mkubwa, kuna sides ambayo ni very positive. Hata mimi nilibeba zingine nikapeleka kwetu Nyeri. Lakini mahali pa mama ndio sasa ninataka kuzungumzia, na nitasema namna hiyo sababu kuna wakati nilifukuzwa. Nilifukuzwa huko Meru wakati wa mama, wakati vijana nilikutana na wao na sikujua ni baya. Bwana apewe sifa. Na hamsemi amen. Nilifukuzwa. Sababu nilifukuzwa nikaingia kwa nyumba na watu walikuwa na mapanga. Na ninajua that tradition is gone. Si ndio? That tradition is gone. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo hawa kuna mambo ambayo tutawasaidia. Na yale mambo ambayo tutawasaidia kama wamama, kuna kitu kimoja ambayo tutawaambia. Sisi tutawasaidia njia ya emotion ama hisia. Sababu baba amesema akuwe strong na asilie. Si ndio? Baba mlisema namna hiyo. Asiwe akifanya nini? Akilia. Lakini mimi nataka kumwambia alie. Opposite. Na kwa nini ninasema alie? So that he can be able to express himself. Unajua nyinyi wanaume mnakaa na uchungu wenu, mnafinyilia, mnafanya kama huo uchungu ni wewe tu unaupata, na hujui kuna watu wengine hapa ambayo wanapitia ile njia ambayo unapitia. Kwa hivyo ninataka kusema hawa watoto They will be men and the men who can express themselves. Mnasikia vijana? Be able to express yourself. Be strong. Wherever you have a problem, get somebody that you can talk to and the right person. Si kila mtu. We. Si kila mtu. Don't talk to anybody who is around you. Talk to somebody that you can trust. Talk to somebody who you know wishes you well. Kuna watu ambaye hawakutakii mema, wale wasiongeleshwe. Lakini wale wanakuongelesha ndio ninataka uwaongeleshe. Kwa hivyo sasa, tunataka kusema hiyo emotion inaleta nini? Chronic stress na burnout. Na hiyo lazima muondoe na kujiexpress. Ya pili, unakuwa wewe hawezi, unajivalia kufurahi ambayo ama furaha ambayo ni plastic. Kuna furaha ambayo ni plastic, na wanaume mnajua namna hiyo, mnavalia plastic happiness, na hiyo plastic happiness haifanyi kazi vizuri. Kwa hivyo wewe ukijifanyia plastic happiness, nyinyi mkijifanyia plastic happiness haitawasaidia. Ile ingine ni relationship strain. Wale watu ambayo wamekuzunguka, usijiforce kwa wao, sababu ukijisukumia kwa wao, wao watakumislead. Hiyo inakufanya uwe vulnerable. Vulnerable ni kusema wewe unakuwa kitu ambacho kinaweza chukuliwa na kitumiwe kwa njia ambayo yule mtu anataka. Na kwa hivyo sasa ujisukumie kwa urafiki kwa yoyote ambayo wako karibu na wewe na unaona anataka kujisukumia kwako. Kile kingine ninajua ni wanaume wako na men make up majority of global suicide. Na hiyo suicide nimesema inaletwa na kuwa wewe hujielezi, wewe hujiongeleshi, wewe hausemi mashida yale unapitia. Kwa hivyo sasa ninataka kusema nyinyi hamtakuwa namna hiyo, si ndio? Si ndio? Ni nyinyi ninaongelesha. Unajua hawa ni witness tu, wanasikiliza. You should not have strain. You should not have strain. Ile ingine nimesema you seek help. You seek help. Na sisi wamama tutawafanyia nini? Sisi wamama tutawafanyia nini? Sisi wamama tutakuwa wamama watakuwa wakiwapatia support. Na hii support ambayo tutakupatia, si mna madada? Eh? Hawa madada wakati mwingine mkiona baba hakuelewi, chukua yuyo sister yako umuelezee zile shida mko naye na baba, na yeye atakusaidia kuwa advocate. Na atakuwa advocate hata kwa mama, si ndio? Eh? Sisters will help and everybody else. Na ile ingine ninataka muwe have self concept mzuri. Wewe unajiangalia na unajifanya namna hii, unasikia mimi niko sawa. Eh? Ukiwa wewe worth yako, if you should also strengthen your worth. Now that you have become men, you are more valuable than before, than you were before. And the last one, sababu ninaona ananikaribia sana. Amenikaribia sana sababu anataka ninyamaze, na nitanyamaza tu wakati anataka. Don't get mental illness, eh? Especially when you have around. Hiyo ni moja. Kila kitu kingine ninataka kuwakanya. Nyinyi ni wanafunzi na mimi nilikuwa mwalimu. Siku ya leo nyinyi simu, TV, ujue ina wakati wake. Si baba anaangaliaga TV wakati anataka? Si anachezaga game kwa TV wakati anataka? Wewe ujue una kibarua haujakamilisha, na hicho kibarua lazima ukamilishe, sawa? Na kibarua ni kufanya nini? Ni kusoma. Hiyo kibarua ukimaliza utakuwa mtu ambaye amekaa vizuri na utakuwa mtu ambaye anatufurahisha. Nikiwa nimekuja graduation, nitaimba ile wimbo yote ambayo ninajua.
Sasa mu appreciate hivi, we will be appreciating like this. Nikisema software Unaweka hapa hivi. Nikisema hardware unaangusha. Mpatie hard, soft, hard. Thank you so much, Madam Rose, kwa maneno yako. Wale nitapea nafasi, we try to make it a bit short. Professor, nafasi yako.
Thank you, Bwana MC William. All protocols observed. Kwa majina naitwa Kinyua Nicholas. Mimi ni mkufunzi na hawa ni watoto wangu. Kwa hivyo nitaongea kama sijui baba au mwalimu, lakini nitaacha niwapee advice hao watoto. Mwiti, this Mwiti and Mutembei and Muthoni. We met a while back, hatujaonana kwa muda, si ni kweli? Na saa hii najua mmesoma, mnangojea exam, si ndio? Sasa mmekuwa wazee, mmetoka pale kidogo, hata kama mnasoma mmekuwa wazee, si ndio? Na hii ndio wakati mwingine watoto wetu, of course the boy child, wamama wamesema wametupea tukiwa wazee watoto, but often these kids ni kama wanakaa na wamama sana. Kwa hivyo hata kaa ni mtoto ukiwa na yeye, wamama wetu saa ingine tunakaa na wao, tumekataa kuwaitikia ati wamezeeka, wametoka kwa wamama. Maybe I want to agree with the olden days where men were being thrown away from the parents so that they would stay on their own. But these days, the kind of environment we are living in and looking at what maybe the father is doing, often the parent will be with these kids, the mother will be with these kids. What I would want to say, it is good to respect both of them. Ni kweli? I know you are very respectful. That one I will tell you. But it is always good to respect them. Lakini kuna mambo mengine nitawaambia. Kuwa mwanaume mpaka sasa umekuwa. Si ni kweli? Agree that. You only need to know now you are the father in that home if dad is not around. Kwa hivyo kuna vitu zingine utaenda kufanya, and especially you people who just want to watch TV often. Sitaki kukuja hapo niwakute mko kwa TV wakati pale nje it's not tendered. Tunaelewana? Kwa hivyo ninyi ndio mtakuwa wazee wa nyumba kwa sasa. When dad is not there, you are the ones to see what is happening out there. What would I want to say to you, to the community? Community ina respect kufanya vile kama mwanaume unapaswa kufanya. Ni kweli? Kwa hivyo nita expect hata kama unasoma, you have the respect, you earn it. Usitafute, you earn that respect by what you do, what you do out there. Unasikia Mutembei? This Mwiti, unajua Mwiti? Yes, umesikia Mwiti? Kwa hivyo ukitoka nje kule, na mnajua kuna vitu vile sisi wawili hufanya, ninyi wawili, si ndio? You respect each other, talk to each other and have your mentors. Kuna wale watu mlikuwa naye kwa nyumba, si ndio? Ukiwa na shida yeyote, waongeleshe. Let them come, tell them whatever any problem you have. Tunaona watoto siku hizi tuna hata jiua, si ni kweli? Tusiitikie kuenda hivyo. Be open, talk to your dad. I know he's very open to you and he talks to you every other time. Si ndio? In case of anything, I'm your uncle. Come and talk to me. Mutavati is around, isn't it? Talk to him too. Anything you need, talk to us. Don't let that stress, like Mama said, to affect your life. Nataka msome na msome mfike kama your sisters. Ni kweli? You are the last borns, ndio? So the bars are very high. We have engineers in your home. We need you to just take care of yourself. Soma kwa bidii, tuachane na mambo mengine. Tumesikizana? Thank you so much. And Bwana William, I think I've said what I would have said.
Tafadhali tuwekee engineer hapa hivi. Ameongea kabisa. Sorry, not engineer, professor.
Pole. Wekea prof hapo hivyo. Strong yake. Inua, angusha. Naomba usimame mahali ulipo kidogo. Simama mahali ulipo kidogo. Tulikula lakini hujapata time ya kustretch. Tusimame mahali tulipo. Tusimame. Yani turome kwa mama. Kabo anire mauru nthiguru. Ukaya ruburo bukaya gwata blood clot ireta ituma nkoro ikarwama. Kenda nkoro irwama. Turome kidogo. Biakuria bikinye na ara ri. Na ara bibaterie. So DJ, nipeleke kule kidogo. Haya, twende hapa kidogo. Tumshukuru Mungu kidogo, si ndio? Nipe hapo. Karibu sana Bwana PS. Nipe hapa, nipe energy, DJ volume. Nipe hapa, moja juu. Twende chini nyuma. Twende, punguza mzee kidogo. Nipe. Ona. Twende. Inua hiyo mkono tena. Hata hapa nipe bega, ona. Nipe bega hapa. Nipe bega, nipe. Haya, weka kasogi ya kichwa. Haya, mkono sasa twende. Twende, nani yako tayari mabega? Twende kule left kidogo, nipe. Ona mabega. Nipe bega kidogo. Haya, hapo ulipo, hebu jaribu kuzunguka kidogo, jaribu kuzunguka kidogo. Hapo ulipo, twende. Nayo. Zunguka nayo. Ona Mr. Murira pale, twende kuzunguka. Twende tafadhali. Ah, I like that, Mr. Gatobu. Twende nayo. Haya, fanya hivi, kuna ile inaendanga hivi. Ukifika hapo unajisalimia. Unarudi nayo. Twende. Twende. Twende DJ, sawa. Transition, transition, DJ, twende. Uko tayari kwenda Ukambani? Nipe hapo. Shika hapa. Sawa, twende. Nipe hapo kama gitaa, shika kama gitaa, shika kama gitaa. Twende. Umeshika, eh? Twende moja. Nipe hiyo gitaa. Nipe hiyo gitaa. Nipe. Nipe hapo.
Hebu shikilia kidogo twende. Shikilia kidogo tufanye ka training kidogo. Hii ngoma nataka twende hapa. Haya sasa. Relax. Twende. Ruka twende. Twende juu. Mabega. Kiuno. Ruka rudi twende. Juu. Bega. Kiuno. Wapi? Hey, bwana PS bwana jamani. Kiuno sasa. DJ tumalize na follow the leader. Follow the leader tafadhali. Jerusalema. Hiyo nipe hivyo kwa sababu ya space, nipe hapo tu. Ona fanya hivi tu kidogo hivi, mkono tu hapo hivyo. Unaona ile wanafanya box, twende hapo. Haya, unaenda chini kidogo. Nipe nayo. Haya, inuka twende. Haya, jaribu kama unakimbia kidogo. Jaribu kama unakimbia kidogo. Twende nayo. Twende tafadhali, punguza, punguza kidogo, punguza kidogo, twende. Nimalizie na follow the leader DJ. Nikiweza. Chini tena. Nipe hapo sasa energy. Hey! Energy sasa. Aha. Twende. Aha. DJ tumalize na my darling. Twende. Up. And down. Up. Down. Up. Down. Twende. Moja. Twende mkono. Aha. Moja, mbili, twende. Jump. Left. And right. Aha. Left. And right. Twende. And right. My darling, tukimaliza. Left, right, left, right, left, right, left, right. Nipe hapo. Tumalize na my darling. Aha. Aha. Uko tayari? Nani ako tayari kwenda hiyo? Nani anajua ile? Twende chini. Twende. Kimbia nayo. We DJ wacha. DJ wacha, shika. Asante, asante. Hebu angalia tena kama kuna kakitu. Angalia, angalia mwenzako tu. Iko kakitu? Iko, mwambie. Mwalike kwa upande wa engineering side, amebobea pale kabisa. Engineer Kinoti, where are you? All right, this is your chance to advise the young gentleman. And engineer.
Nimefika tu saa hizi, sikuwa nimejipanga, lakini nitajaribu. Bwana rafiki yangu Henry na familia yake, kwanza ni kuambia shukurani sana. This is a very big step in parents' life when their children move to the next stage in life, and they should feel proud of that. Now, kwa our guests of honor, naona mko hapa very smart.
Smile ndio hakuna. Nataka kuambia kitu moja. How to move forward successfully. Number one, take responsibility of your life. Ask the critical questions. Be intentional in this. Everything you do, you ask critical questions. Why am I doing this? Si kufanya vitu ovyo ovyo. Do not give excuses all the time. Kila wakati kitu kifanyika, see, it was like this, I could not have done this. Unataka kulaumu mtu kila wakati. Life is continuous. Do not move with the current. Be aware of yourself, who you are. Ask this question over and over. Do not be a copycat. Everything you are doing, ask yourself, why am I doing this? Why am I doing this? Before you take any action. Number two, be disciplined and principled. In life, there's no way you can succeed if you are not disciplined and have your own principles. Let's know what we want in life and stand by it. Let's not be careless. You do not need to be watched over every time. You be your own supervisor. Everything you do, you do it with integrity. And they say integrity is doing what is right when nobody is watching you. So whatever you do, make sure you do it and you know something, you know you are doing it right, the right thing, not for anybody, but for yourself. Forget the past and embrace the future. None of us can change destiny, but together we can change our tomorrow. Let's not allow what happened in the past to reign over us. Press onwards towards the goal. Forgive and bring yourself in the present. Press on and press on. If you make mistakes, let that be a stepping stone to the next success in your life. Do not carry what you ought not what to carry. So mpaka ujue mzigo yako ni size yake ni gani. Mtu akikukosea, yeye ajue kama umemkosea, msamehe na uendelee. Unaweza kubeba mzigo yake. They normally say, it is there in the Bible, the only sin God will never forgive you is if you don't forgive anybody else. So when it is, create an habit of just forgiving. Usibebe mtu kila wakati, kila wakati na mzigo yake. When you forgive, then God will also forgive you. Another thing which can make you succeed in life is you need to develop new success habits. Break those habits that break you. If you find that there's something in you which always breaks you, when you do it, you make mistakes in life. That kind of habit, break it, bring it down, and adopt those habits, those good habits that build you and take you to the goal. Because in life, you must have a goal, you must have a purpose. So adopt those habits which will help you to achieve your goal. And practice, practice. Habits are practiced. Everything is practice. Even in football. For you to be a very good footballer, you go to the football academy when you are 2 years old until you become a professional now at 20. So everything is just, good habits are also practiced. Commitment is very critical, and practice means a lot of commitment. Practice. Commitment is critical to do whatever you are doing and do it well. When I was in school, I had an English teacher. He was called Brother John Dunbar. He used to tell us what is worth doing is not only worth doing, but worth doing well. If you find that you have to do something, do it well. Excel in it. That's where excellence comes on board. Kama ni mpira, kama ni kusoma, soma kabisa mpaka masomo iishe. Wacha kusoma kidogo kidogo. So, and lastly, trust in God. Huwezi fanya kitu yoyote yote hiyo kama huweki Mungu mbele. So trust in God. On our own, we cannot make it. As we trust in Him, in God, and abide in Him, He will make us productive. Thank you very much.
Hapo hivyo, this is a director of KURA. Barabara zote za Kenya, yeye ndiye anajua zinatengenezangwa aje. Kwa hivyo tumwekee vizuri hapo hivyo. Unaona cathedral ameni, sasa tumwekee kidogo, panua.